Bado namhitaji kwa sababu nampenda sana, lakini amenidhalilisha mbele ya wanaimaya. Mimi siwezi kumsamehe Mboni.
Ifikie muda umruhusu aende tu, sio kama umuhitaji, bali unaamua kupumzisha moyo kutokana na maumivu uliyoyapitia, huku ukiamini kuwa hakuna maumivu ya kudumu. Unajua, kama kuna kilio kinachosababishwa na furaha iliyopitiliza, basi ipo siku utacheka kutokana na maumivu yasiyovumilika.
Kesho kuna mwanaimaya mwingine anaoa. Na vipi kuhusu nyinyi? Mna mpango gani na kuoa?
Lakini kumbuka, nimewakataa wengi kwa sababu yako, lakini unaamua kuniumiza kwa sababu yao. Asante, asante Njenje.
Kipenzi changu, kwa nini usiku wa leo usilale hapa?
Ninakuuliza kwa mara ya mwisho, unakubali kuolewa na Ndila au la?
Siku zote mbwa anayetaka kufa harufu yake huanzia kwenye paji la uso.
Himaya yetu imejaa sana upendo.
Na kipepeo mbishi huifata maiti hadi makaburini.
Nimepokea taarifa za msiba kutoka himaya ya Amani. Chifu wao amefariki.
Dunia, dunia.